Ninamtambulisha Yesu anayesamehe dhambi za ulimwengu. Sasa niache nikupeleke habari ya Mariamu. Mariamu huyu anaelezwa mafungu mengi na muda hauniruhusu, kama mwenyeji wa Bethania. Sema amina. Nyumba ya masikini, kama dada yake na Martha na nani, lakini ni mwenye dhambi, kahaba. Na wakati Yesu anakwenda kufufua Lazaro, alilakiwa na Martha. Mariamu alikuwa ndani analia kwa uchungu. Martha akamkuta kama mwendo wa nusu kilomita. Halafu akasema ngoja nikimbie, akaenda kumnongoneza. Alikuwa na watu wamekuja kumfariji Mariamu. Wenda wengi walikuwa wamekuja kumfariji maana alikuwa mteja wao. Si useme amen. Mteja ana watu wanalia. Aliponongonezwa kwamba Bwana yuko hapo, Mariamu alitimka mbio. Na alipotimka mbio, watu wengi wakakimbia naye, wakadhani anaenda kulia kaburini. Lakini anafika kwa Yesu anamwambia, Bwana, ungelikuwa hapa Bwana wangu asingekufa. Ndugu yangu asingekufa. Ni kweli alikuwa anasema kweli. Yesu alikawia ili Bwana afe. Hawezi mtu kufa mbele ya yeye aliye uzima. Hiyo haitokei. Maana yeye akitokea mauti inakimbia. Halafu Mariamu akalia na wale waombolezaji wakalia. Yesu akapata uchungu akalia. Anaelezwa kama mwenyeji wa Bethania. Lakini ngoja niwaambie vitabu vinavyosema, ikiwemo Desire of Ages na vitabu vingine. Inaelekea binti huyu kwa sababu ya maisha magumu ya Bethania, aliamua kuondoka kwenda kutafuta maisha. Mnaonipata punga mkono. Akaenda maisha na akasikia kule Galilaya, bahari ya Galilaya kuna maisha. Sema amina. Na kwa hiyo akaondoka, akaacha kaka yake na dada yake katika mazingira hayo. Alipofika Galilaya akakaa mji mdogo wa anasa unaoitwa Magdala. Uko kwenye ufuko wa bahari ya Galilaya. Mji mdogo unaitwa nini? Magdala. Ni mji wa fukwe, fukwe na fukwe zina anasa. Wote fukwe nyingi, nimeenda fukwe nyingi zina anasa. Hata fukwe tu za Mwanza na za Majita, Igombe pale nilienda wakati fulani Igombe, watu wanaleta kokoro, wavuta kokoro wako uchi na wanakuja kununua watu kupima, jamaa liko uchi watu na, yani kuna maisha ya ajabu kwenye fukwe. Nimekuwa Dar es Salaam, ukienda kwenye fukwe ni vitu vya ajabu viko huko. Akachagua mji kwenye fukwe unaitwa Magdala. Na Mariamu alipofika Magdala akaonekana ni mwenye umbo zuri, ni maridadi, akaanza biashara ya ukahaba. Na akawa makahaba wale wa viwango vya juu. Unajua makahaba nao wana viwango. Wananiuliza ulijuaje? Kwani ninyi hamjui? Dar es Salaam nilijua maeneo ya makahaba. Na nilikuwa na strategy na watu ambao wangewashuhudia hapo. Grade fulani ilikuwa pale pale pale. Kuku huku njia ya kutoka Mwenge hii barabara inaitwaje hii? Barabara hapa panaitwa wapi hapa? Ukitoka Mwenge unakuja kidogo hapa, unakuja kwenye karibu anapofanya miwani yule mshiriki wetu, maeneo hayo. Sinza, maeneo ya Sinza. Siku moja nilikuwa na dereva wangu, kuna jam, yani tumesimama tu, nikashtukia watu wamejaa hapa kwenye gari langu Land Cruiser ya Union. Alafu ile vibinti viko havina kitu, vinagonga, anasema bro. Eti mimi vinaniita bro. Yaani dunia hii ina watu hawana adabu. Alafu Vinaenda kwa dereva, alikuwa kijana vijana, nimemwambia funga dirisha, acha mchezo. Na wanajulikana pale, walikuwa wakiona polisi wanakimbia, naenda viko tupu vinafanya hivi, alafu anasema look at me, hebu nione, yani mimi acha, yani sasa mimi nikakaza mbele hivi tu, lakini baadaye jicho linajikuta linapiga kidogo hivi. Haya macho ni mabaya sana, haya macho. Kwani ninyi mnacheka hamuonagi hayo? Hao nao ni renki yao. Nikaambiwa mzee, hawa renki yao, unajua hawa ni ndogo ndogo tu, wanaenda mpaka wanahonga walinzi kwenye mashule, ndio mambo yanafanyika. Lakini pia nikapita makaburi ya Kinondoni, nikamwambia nako kuna watu na wanalala huko huko kwenye makaburi ya wapi? Ya Kinondoni, na wana wateja wa hela ndogo ndogo mara wadhulumi. Siku moja rafiki yangu pale Dar es Salaam alinipeleka Secret Hotel kule kwetu. Tulikuwa na wazee na wengine tukaenda kule. Ilipofika saa 4 akasema wachungaji tuondoke. Huku kutaanza kuingia viumbe hujawahi kuviona. Yaani nakaa sawa, nikashtukia gari nzuri nzuri nikapaki. Akatoka mtoto. Wanaume hawa wanajua. Sasa mimi nikasema, alisema niliwaambia, anatuambia niliwaambia. Hajua. Yaani hata sielewi nielezeje. Ana kiatu chake na gari bichi, akapaki hapo afa akaenda kukaa, akaagiza vinywaji kidogo. Hapo anasubiri wateja. Hao wanapata wateja wa nje, watalii na nini. Hela inayoeleweka. Hao daraja la juu la makahaba. Wengine ni wale tu, wengine wanaopewa huku Igoma, mpaka kuna wanaopewa pingili za mua. Unasikia mtu ana mimba na alibebeshwa. Wengine vitumbua siku ya sikukuu, haleluya haleluya, anapewa kitumbua mimba. Mariamu alipoenda Magdala akawa lile daraja la juu, na wanaenda watu wazito, wabunge na Mafarisayo. Ndio maana huyu Simoni alimjua, kwa sababu huenda alijua renki yake ni la renki ya juu. Anasema angejua huyu ni mwenye dhambi angewachana naye kabisa. Sasa sikia, siku moja Yesu kwa sababu alipita, mpaka leo kwenye mji wa Magdala pameandikwa the city of Mary. Ni mji wa nani? Wa Mary. Mpaka leo ukienda pale Barnabas, uko pale, ukifika pale unauona mji, alafu nakata kona kuelekea Capernaum, the seat of Jesus, ambako alikuwa anakaa huko. Kwa hiyo unafika hapo, akawa anajulikana. Usipompata Mariamu wewe una bahati mbaya. Anagombaniwa, kahaba wa kugombaniwa viwango vya juu. Lakini kumbe maisha hayo yanachoka. Siku moja akasikia Yesu anapita, sema amen. Na alipoenda akaona aende, akakutana na Yesu. Kumbe katika kazi hiyo ya ukahaba ana pepo. Biblia inamripoti ya kwamba ana pepo 7. Yesu ni mwema. Alipokutana na mwanamke huyu akakemea pepo mara ya kwanza wakatoka, pepo mara ya pili alikemewa pepo mara 7 wakatoka. Yesu ana uwezo juu ya pepo. Ndio maana anasema mwenye pepo ngapi? 7. Lakini anakaa Bethani, ni mwenyeji wa Bethani. Na ndio mafungu yatakayofuata yanasema wanawake waliofuatana na Yesu kutoka Galilaya na yeye yumo. Sasa napoanza kuangalia, nisikilize, nataka nikakatishe. Siku nikijaliwa kuja nitakuja nimalizie hili somo. Sio lazima umalize kila kitu. Hata Yesu alisema ninayo mengi ya kuambia lakini hamwezi kuvumilia. Taishia hapa hii sermon.
Sasa wakati Yesu amekaribia Mariamu akaanza kutafakari. Sema amina. Anasema ni huyu Yesu alikutana nami Magdala, akasamehe pepo. Wengine waandishi wanasema ni yule mwanamke pia aliyefanyiwa mchongo. Mnanielewa? Akakamatwa nini? Ugoni, halafu akapelekwa kwa Yesu na wakamtega, tumemfumania, na aliyefumaniwa hayupo. Unafumania mpeke yake na mwanamume yuko wapi? Maana mtego uliwahusu wenyewe Mafarisayo. Yesu akisema mpigeni mawe, waende kwa Kaisari. Wakamwambia Pilato, kuna mtu anachukua sheria mkononi, ameagiza watu apigwe kwa nini? Kwa mawe. Akisema muachieni, si nabii huyu, anavunja sheria ya Musa inayosema apigwe nini? Mawe. Kwa Yesu akawekwa, na Yesu ni simati Mungu katika watu, akasema, akaanza kuandika chini. Mwanamke anasubiri jiwe lipigwe, akaanza kuandika chini. Akamwanzia yule Farisayo mwenye mdomo mdomo aliyetembea naye mahali fulani, akamwandika, akamwandika, akamwandika. Mafarisayo waliposoma, Kuna watu kwenye mabaraza humu wana kidomo kingi, lakini vitu vyao ni vya ajabu sana. Huu ujumbe ni message sent. Lazima tusafishe kanisa. Halafu akitoka pale kwenye chobingo. Sasa Yesu akawaona wale wanafiki Mafarisayo, andika tarehe fulani, wewe ndio ulikuwa na mwanaume. Aliposoma mwanaume kanzu juu, chwe, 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 kabla hawajaja. Yesu anapoamka haoni mtu. Mwanamke ameinama anasubiri jiwe. Anamwambia mwanamke, wanaokushtaki wako wapi? Mwanamke akainua, naye haoni mtu. Akasema nami sijui. Sikiliza mwanamke, na mimi sikuhukumu. Enenda zako kwa amani, usitende dhambi tena. Alikemea kwangu pepo saba, akatangaza msamaha nilipokuwa ni uwawe. Lakini jambo jingine la tatu, huyu Yesu ndiye alifufua kaka yangu. Alifufua kaka yangu. Mariamu akasema nitafanya jambo, nitaenda, nilicho nacho ni hiki, haya mafuta, nikammiminie mafuta. Na Yesu akasema amenimiminia mafuta haya kwa maziko yangu, na kila mahali ufalme wa mbinguni utakapohubiriwa mpaka kule Igoma, tendo la mwanamke hili litatajwa. Amesema kwenye Biblia. Maana chumba kilijaa harufu. Na mama wacha anasema harufu ya manukato yale ni harufu ya upendo wa Mungu itakayojaza dunia nzima. Kila mahali akihubiriwa injili ya milele, habari ya mwanamke. Kwa mwanamke anasema mimi niliacha nikajichanganya maisha, nimefanya dhambi nyingi, Bwana akanisamehe, amemfufua kaka yangu, nina kitu gani cha kuficha? Akaamua kumiminia Mungu mafuta. Wewe unampa nini kwa wema aliyokufanyia? Anapomimina mafuta yule mwanamke anamimina moyo, sio mafuta tu, anamimina nini? Moyo. Sema nini? Moyo. Sema nini? Moyo. Unajua kuna watu Yesu amewafanyia mambo makubwa, ndio maana wanafanya makubwa. Wanaofanya madogo hawajui upendo wa Mungu. Ninawaomba wana wa Igoma na wana wa Mwanza na wote mnaonisikiliza, kama Bwana amekufanyia mambo makubwa, mfanyie jambo kubwa. Na jambo kubwa kuliko yote unaloweza kumfanyia, toa maisha yako kwake. Ndiyo sadaka ambayo Mungu Ya ajabu. Toa maisha yako kwake, toa mali zako kwake, toa kila kitu kwake. Mariamu baada ya kugundua hili katika kitabu cha Luka 8, hebu tusome haraka, ni mimi niende niwaachie mkapumzike. Luka 8 inasemaje? Luka 8. Amen. Amen. Haleluya. Lile fungu la pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa na nini? Na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena. Unajua kwa nini anaitwa Mariamu Magdalena? Maana yake ni Mariamu mwongofu wa Magdala, wa mji wa Magdala. Sio jina la mtu Magdala, ni jina la mji. Na kwa sababu kulikuwa na Mariamu mama yake Yesu na Mariamu mama yake Yakobo na Mariamu wengine, ili kuwatenga wanapoandika wakasema Mariamu mwongofu wa wapi? Wa Magdala. Lakini najaribiwa, unajua kuna wanawake mashuhuri waliomwendea Yesu kwa nyuma. Mariamu alimwendea Yesu kwa nyuma, na kuna mwanamke kule Galilaya, Kapernaum, alimwendea Yesu kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, naye anatoka Galilaya. Huenda alikuwa kwenye timu hii. Hilo ni somo la siku nyingine, mguso wa imani. Kwa hiyo hawa walimtumikia Bwana kwa mali zao. Wale ambao wameguswa upendo wa Mungu wanasema tutakutumikia kwa mali zetu. Si mseme amina? Wanasema yo tena mtolea Yesu moyo wangu ni wake, nimevutwa na upendo, kwa hiyo najitoa. Namtolea yote Yesu, amenipenda mno. Wakamtumikia kwa mali zao. Wanawake hao wakamtumikia kwa mali zao. Kando ya mafuta ya malhamu walimtumikia kwa mali zao. Lakini ngoja niwaambie, siku ile ya Ijumaa, nenda katika kitabu cha Mathayo, siku ile ya Ijumaa, Mungu wangu, siku ile ya Ijumaa Yesu amewekwa msalabani. Yesu amewekwa msalabani. Amen. Yesu amewekwa msalabani. 27 fungu la 55. Yesu amewekwa msalabani na Petro na kiherehere chake chote wamekimbia. Wote hawapo. Lakini ona Biblia inavyosema katika fungu la 55, palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka wapi? Galilaya, na kumtumikia. Miongoni mwao akiwemo Mariamu nani? Si tu kumumwagia Yesu mafuta wakati watu wote wamekimbia, mitume wamejificha, wamekimbia ukatili wa Waroma. Wale wanawake wanaangalia kwa mbali, lakini kwa mbali wanaangalia kwa mbali, sema amen. Wanaangalia kwa mbali, lakini baadaye sikiliza Biblia inaposema fungu linalofuata. Niishie hapa tu. Tazama kwa mbali. Fungu la 60 linasema walipouweka. Fungu la 61 linasema na pale kaburini alipozikwa Yesu, Petro alikuwepo. Na wauliza, Petro alikuwepo? Yohana alikuwepo? Yakobo alikuwepo? Nani alikuwepo? Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wakaketi kuelekea kaburi.
Wakati Yusuf Arimathaya ameenda kuomba ushushwe mwili wa Yesu na kuweka kaburini, hawa wanawake wengine wote wamekimbia, wanawake wanamfuata, wanasema nitakuandama kote, nitakufuata Bwana wangu. Wakaona jinsi alivyoweka kaburini, na Mariamu alikuwa na mafuta tena ya kumpaka Yesu. Amesahau kwamba alishakumpaka wapi? Kabla mapema, wiki nzima iliyopita, lakini ana mafuta. Wale wanaompenda Yesu mafuta yao hayakauki, sema amen. Wanaompenda Yesu mifuko yao haikauki, sema amen. Waliompenda Yesu upendo wao haukauki. Wakamuona, wakasema sabato imeingia, tutarudi siku ya kwanza ya juma kumuona Bwana amefufuka. Kumuona Bwana amefufuka. Ngoja niwaambie wanawake, kama kuna watu ambao wamesimama katika mpango wa wokovu ni wanawake. Wakati wanaume wote wamekimbia, hawajui hata amezikwa wapi, wamebaki wanawake, na miongoni mwao ni Mariamu Magdalena. Marko 16. Maliza sasa niwaachie, sije kuwa dakika zangu zimeisha na mimi nilitaka nimalize zile dakika 8, Roho akanizuia. Hata hivyo sina nyi siku zote. Marko 16, Biblia inasema siku ya kwanza ya juma, wakati Petro bado amejificha, na mitume wengine wamejificha na wamekata tamaa na wana mpango wa kuanza safari warejee wapi? Galilaya. Alfajiri tetemeko la nchi likatokea. Kumbe Mungu amemtuma malaika Gabrieli. Nimesema nani? Yule ambaye alitoa heshima Lucifer alipoasi. Gabrieli amemwambia Gabrieli, nenda ukamuite mwanangu. Kwa hiyo anga saa alfajiri kama saa 9 hivi, lile giza la usiku walishtukia linakatwa na mwangaza wa usio wa kawaida. Amekuja na mamlaka. Aliposimama malaika yule alikuwa amepewa uwezo, na shetani alipomuona alikuwa amekaa kwenye mlango wa kaburi akirinda, aliruka. Mashetani wakaruka mita nyingi. Nikana kwamba anawauliza, kwa nini mmekimbia? Wanasema hapa ni pa kukaa leo. Kwa nini wewe umekimbia? Wale kama komandi ya Warumi ya makomando 100, wao walipojaribu kukimbia nguvu hawana, wakaanguka, lakini macho yanaona. Halafu akasimama kwenye kaburi Gabrieli akamwambia, Yesu mwana wa Mungu, nimetumwa kwako, amka, baba yako anakuita. Mtu mmoja aseme amina. Biblia inasema akaamuka, akachukua sanda yake akaikunja, akailaza. Hawezi kuondoka kama mbweha tu, akailaza. Halafu akaanza zile ngazi za kutoka kaburini. Akikanyaga anasema maneno haya, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nalikuwa nimekufa na sasa nimekuja na funguo, ni hai milele na milele. Na wale wote watakao kufa katika jina langu nimefungua. Na sauti ile ya uwezo inafanya dunia nzima inatikisika. Lakini Mariamu Magdalena mbio kwenda kaburini. Wakati Petro ndio anaongeza blanketi ya kujificha, Mariamu Magdalena mbio kwenda kaburini. Wanawake mbio kwenda kaburini. Aha. Anapofika kaburini, Marko 16 fungu la 9 nasoma la mwisho na mimi nikapumzike. Lakini sitaki kupumzika. Yaani akinianzishia tunaenda naye tu. Mimi sijui chochote duniani hapa, ninamjua Yesu aliyesulubiwa. Sijui chochote kingine. Allah. Fungu la 9 linasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Alimtokea Petro kwanza? Alimtokea Yohana kwanza? Alimtokea Mariamu Magdalena. Akamwambia Mariamu, nilikutoa mbali, nilikutoa pepo kule Magdala, nilikusamehe dhambi ulipokuwa unataka kuuawa, nilikusamehe makosa yako, nilimfufua kaka yako Lazaro. Nenda ukawaambie wale mitume ni hai. Ni hai. Mwinjilisti na mchungaji wa kwanza kuhubiri ufufuo duniani ni Mariamu Magdalena. Kabla hajahubiri Pastor Allen, kabla Malekana hajahubiri, nani alihubiri ufufuo mara ya kwanza? Mariamu Magdalena. Ninaishi hapo. Unampa nini Bwana kwa wema aliyokutendea? Bwana amekuepusha kwa mangapi? Ulipougua amekusaidia. Bwana ulipokuwa safarini Bwana alikuokoa. Juzi nilikuwa na mchungaji mmoja nilikaa naye, alikuja kuniona, yeye anafanya makambi hapa, ameshamaliwa kutoka ofisi ya Division. Aliniambia, hukusikia nilipata ajali, sikutaka itangazwe. Ilikuwa mbaya, ninatoka tu kwenye net event ndio fika mahali kona kali sikuitegemea, korongo ningeruka juu angani. Akasema nilimuona malaika, gari lilipita kwenye engo ya korongo, tai linanirusha hivi, baadaye likanipiga hivi, baadaye likanipiga hivi, baadaye likaviringika juu, halafu likaja likasimama, nikatoka mzima. Mke wangu tu ndiye alikwaruza kidogo hapa, na haliendeki, nililiacha huko Iringa. Watu hapa wana ushuhuda. Mungu mengine amekuepusha wewe hukuyajua, ungeyajua ungezimia. Mungu amekufanyia mambo mengi, na kuliko yote amekuhifadhi hai pamoja na udhaifu wako wa kiroho. Amekuhifadhi hai. Amesema, mwanangu, I love you. I died for you. Nilikufia msalabani. Katika makambi haya Igoma ninapomalizia, ninawainua na muinua Yesu mbele yetu. Mpeni maisha yake. Mpeni maisha yake. Mpe maisha yako. Mariamu hana kitu cha kufanya, anampa maisha, anampa, anamwagia mafuta. Huyu Mariamu nitataka nimuone katika ufalme wa mbinguni. Wewe asikudanganye mtu kama walivyowadanganya walivyo, asikuchafue mtu hata kama umejichafuaje. Mwana wa Igoma, katika wito huu wa siku ya leo, simama uje mbio kwa Yesu bila aibu. Vamia chumba cha sherehe, vamia chumba cha sherehe, vamia chumba cha sherehe. Mimi mhubiri wa leo, mchungaji Malekana, najitoa upya tena kwake. Amenitendea makubwa, amenilinda magonjwa ya dunia hii, hata hivyo nimepitia, nimepita kisu, nimepita kati ya madaktari. Hapo usinione na lukaluka, nina visu. Mke wangu amefanyiwa operation mara 7, na ya mwisho ni masaa 4.5. Hata kusimama hapa ni neema yake. Na wewe amekufanyia mambo ya ajabu. Tafakari mchana wa leo. Acha kuona kambi hili kama kawaida. Mama uliye kule nyuma, Bwana amekufanyia makubwa. Anasema nilikupa mimi, wewe umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani, wewe umenipa nini? Nipe siku zako. Wimbo unaosema nipe nini? Siku zako. Mimi nimempa Yesu siku zangu. Ninampa Yesu maisha yangu. Wangapi wanaungana nami kumpa Yesu siku zao? Wasimame pamoja nami. Wanaosema siku zangu. Nakupa siku zangu.